Tanzania bado haijafanya vizuri katika kuondoa vikwazo visivyokuwa vya kodi kufikia soko la pamoja la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza wakati wa kuwasilisha ripoti ya kutathmini shughuli za mizunguko ya wafanyabiashara na mitaji katika nchi za Afrika Mashariki, mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi Godfrey Simbeye amesema Tanzania haijabadilisha sheria hasa katika sekta ya injinia na uhasibu.
Bado kuna vikwazo vingi, lakini mtaalamu ametuonyesha kuna sheria mbalimbali hapa Tanzania ambazo zinatakiwa zibadilishwe, na mapendekezo yake ni kwamba zibadilishwe ili ziweze kufungua na kupunguza vikwazo ambavyo vinafanya Tanzania ionekane ndio ambayo haijatekeleza makubaliano ya kufungua milango kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo mtaalamu amesema na ametoa na mapendekezo mengi mengi ambayo yameelekezwa kwa upande wa TPSF kama taasisi mwamvuli ya sekta binafsi ifanye study zingine nyingi za kuonyesha undani wa tatizo, hasa ukiangalia kwamba kwenye masuala ya huduma, namna ya huduma tunavyozifanya katika East Africa, lakini namna ya watu ambao wanakwenda katika hizi nchi zingine.
Naye afisa biashara wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Fredi Kavura amesema katika uondoaji vikwazo visivyo vya kodi katika Afrika Mashariki, Uganda inaongoza ikifuatiwa na Kenya na mwisho ni Tanzania.
Kwa idadi ya vikwazo mpaka sasa vilivyoondolewa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwepo ni initiative za Tanzania kupitia kamati kama mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, vikwazo 114 mpaka sasa vimeondolewa na vikwazo vilivyobakia ni 19 ambavyo kamati inavifanyia kazi kupitia taasisi au wajumbe wa kamati husika, na kamati imejumuisha watu wa taasisi za serikali na taasisi binafsi.
Shirika